Hali gani mpenzi mtazamaji wa Didas TV, na karibu tena kuendelea kufuata matangazo yetu muda kama na huu. Tunakushukuru kwa kuwa unaendelea kutufuatilia kila siku, kila saa, kila dakika, kwa kuwa ni mzalendo wetu na unatupenda na unazidi kuangalia matukio ambayo yanatukia kila siku. Mpenzi mtazamaji, ukiangalia foleni hii ya watu wengi wamejaa leo, tumetembelea katika kijiji cha Mwandiga, ndo tuko muda huu Mwandiga ya kwanza. Tunakuja kupiga mastori na wachuuzi wadogo wadogo, vile vile tunakuja kupiga pia na mastori na wachuuzi wa samaki ambao leo kamera yetu imekuja kutembelea hapa ili tujue magumu yao, tujue furaha yao, tujue nini ambacho kinachowakumba pindi wanapopata mboga yao hususan kama samaki na bidhaa kidogo kidogo ambavyo wanakuja kuvitumia. Mimi uniite Nosaka Luta, mtoto wa bora, ukisema utakuwa haujakosea. Nyuma ya kamera ni mwanangu Albert, ndo anashika vizuri sana kamera, yupo vizuri, ukimwangalia anapendeza sana. Nimekwambia mimi ni Nosaka Luta, mtoto wa bora. Kabla tujaendelea na mambo mengine ya kuhoji watu ambao tumekuja kuwatafuta hapa katika kijiji cha Mwandiga ya kwanza, hebu kwanza angalia kwanza samaki kwanza anavyopendeza, angalia bidhaa vingine ambavyo vinavyokuja, ndo utakuja kuelewa kwamba tunakuja kufanya nini hapa. Asante sana, ila tuendelea tu kutufuatilia mwanzo hadi mwisho wa matangazo yetu. Mpenzi mtazamaji wa Didas TV, kama nilivyokuambia ni kwamba kiini ya sisi kufika hapa katika kijiji cha Mwandiga, mji wa Baraka tarafani Fizi, ni kuja kupiga mastori mawili matatu manne matano masita na baadhi ya wachuuzi ambao wanauza sana hususan samaki na biashara vidogo vidogo. Leo unavyoona mbele yetu hapa kuna mama ambaye tuko naye, atakuja kujitambulisha yeye ni nani na anahusika na nini katika soko hili la asubuhi. Walio wengi wanafahamu hilo. Atakuja kuongea mambo mengi sana. Wacha kwanza nianze kwanza kumkaribisha, baadaye tupige naye mastori ili tuendeleze mambo mengine ambayo atakayokuja. Karibu sana mama.
Asante.
Pengine ukitambulisha kwenye TV yetu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mwavita Umari.
Okay.
Ndio mama president wa hapa Tanganyika Busubuhi. Angalia kina mama hapa nua samaki tuko nao hapa.
Mama President, watu wengi wanasema sana kuhusiana na soko hili la asubuhi kwamba huwa mnawanyanyasa sana na amweki haki kwenye kazi yenu. Wewe unaweza kusema nini, kwa sababu ndio kitu ambacho kimetuleta hapa?
Mimi nasema wenyewe nasema hivyo manake watupendi, ndio maana kwa nasema hivyo. Wanasema hivyo tu manake watupendi. Hatunyanyasi mtu, tuko tunauzisha, bananunua samaki tunachukua haki yetu. Haki yetu ni busamaki budogo budogo. Tunauzisha 200,000, 200,000, 10,000 hivyo na hivyo. Hatunyanyase kabisa. Naona watu kama watu wako hivi kikundi cha watu wengi, kuna kwaga watu wengine kwa wanapenda watu na wengine hawapendi watu. Wale wenyewe hawapendi watu hawatasemea wale watu vizuri, watasema tu vibaya.
Na kwa nini mlipenda sana kuweka soko ya asubuhi, na nyinyi kama viongozi mna hatua gani ya kupiga huko mbele? Je, hii soko itabaki tu ya asubuhi au itakuwa ya asubuhi, mchana na jioni?
Hii soko yetu itakuwa kama vinaendelea, itakuwa ya asubuhi na magharibi, lakini hivi kingali soko ya asubuhi.
Na hiyo soko inaanza saa ngapi ya hii asubuhi mpaka saa ngapi mwisho wake?
Hii soko tunaanza saa 12 tunaisha na saa 6:30. Hii soko inaisha, tunaenda soko magharibi.
Okay. Je, hii soko inakubalika na serikali au ni yenu mlikaa tu mkaundaunda tu vyenu vyenu?
Serikali kabisa najua soko yetu ya Mwandiga tangia zamani, ila serikali najua hapa.
Je, kuna kidogo ambacho mnachukuaga mnakipeleka kwenye sehemu husika au?
Tunakuaga tunapeleka kabisa.
Asante. Labda tuongelee kiini cha sisi kufikia hapa ni kwamba wewe pia ni mchuuzi, japokuwa wewe ni rais makamu wa soko hili, lakini pia wewe naye pia ni mchuuzi.
Ndio.
Tuambie upande wa uchuuzi wako, Ulianza mwaka gani kwanza kabla hatujaingia kwenye mambo mengine?
Kwanza kuchuuza. Baba, sijui kama taweza kusema tangia nikingali mtoto mdogo wa miaka 15 kaanze kazi mpaka hivi nimeshazeeka, niko mwi kazi tu.
Na ni magumu gani ambayo mnapataga sana hususan mkiwa mnauza mboga zenu kwa watu ambao wanawaletea huko kwa wavuvi, huwa mnafanya nini kama magumu ambayo mnapata?
Magumu tunakaa tunafasi, ndio maana nakwambia busamaki tunatatua budogo budogo. Hubu samaki tunauzisha kama tuko na matatizo, tunatoa franga kidogo humo, tunatatua ile matatizo yetu.
Na upande wa wavuvi huwa wakwaji wanawasumbua kwa sababu wanasemaga kwamba ukitaka ukue na pata mboga nzuri au mboga nyingi inatakiwa uwe na mahusiano na mvuvi fulani. Je, upande wako unaweza ukasema nini kwa hiyo?
Hakuna mahusiano. Akiwa na mboga mvuvi unanunua unapatia hela, mnasikilizana ngapi, 20, 30, mnasikilizana basi vinaishia pale na mboga unabeba.
Lakini mama, kuna wanawake wana tabia kama na hizo. Wewe unaweza kuwaambia nini wanawake ambao wana hali kama hizo ambazo nimezungumzia hapo?
Na kwa nawaambia muache tabia za hivyo.
Ya, unajua wewe ni mwanamke na uko tena rais. Labda tuambie ni magumu gani ambayo unapataka kwa wachuuzi wenzako wanawake? Huwa unajua nyinyi wanawake huwa mna mambo mengi sana na mambo ya kusemana sana. Je, wakati ulipita ja kukuaga comments kidogo kidogo kwa wanawake wenzako?
Wakati nyo nipitaga hapa kwa presida. Swali nipenda juma na alinichagua. Bila kupenda ndio kwa wangenichagua. Akiwa alinipenda ndio maana akanichagua. Utakuwa presida wetu.
Okay. Labda unaweza kutuambia ni ujumbe gani ambao unaweza kutolea watazamaji wote ambao wanakuangalia pamoja na watu wote wa mji wa Baraka hususan katika kijiji chenu cha Mwandiga?
Mimi nasema jamani, manake hapa napenda sana jamani. Sisi ndio maana watu hapo maana wako wanakula bila kutoa samaki hapa hawezi kula, watakula wapi? Mpaka tutoe hapa ndio maana wanakula. Ni shukrani kila mtu atusikie hivyo jamani, tunafurahi sana.
Pengine kuna mpango ambao umechukuliwa kusema kwamba wanaweza kufunga maji baada ya miezi miwili mitatu. Je, kukitokea hilo tatizo la kusema kwamba tumefunga maji kuanzia kesho, mfano kesho tariki 10 tumefunga maji, yani hakuna mvuvi yeyote ambaye anaweza kaingia ndani akavua samaki. Nyinyi kama wachuuzi mnachukuliaje hiyo swala endapo kama hiyo sheria imetolewa?
Sisi hatuwezi kuvikana na sheria ya hivyo juu ya nini? Watoto tunasomesha watoto juu ya maji. Watoto wetu wanakuwa juu ya maji. Sasa watufungie soko. Havitawezekana, tunapingana navyo.
Okay.
Hatutaki kabisa wala kusikia hilo neno masikio.
Kwa hiyo unaweza kuomba nini serikali, kwa sababu wewe umepinga. Wewe kama rais makamu wa soko la kijiji cha Mwandiga la asubuhi umepinga. Sasa serikali unaiambia nini?
Serikali tunawaambia tutizame, tuko na watoto hawatasoma. Wakifunga watu kuroma yako watoto hawasomi. Kuna watu wanachona watoto hao wajani. Tunategemea maji. Sasa mkafunga maji watoto watasoma kweli? Hawasomi.
Basi sema neno lako la mwisho mama.
Neno langu la mwisho. Nasema watusaidie sana na maombi yetu, wasifunge maji. Juu akifunge maji watoto watahangaika. Tuko wajani, tutapeleka watoto wapi? Watoto wa yatima wataenda wapi?
Okay. Mama, jitambulishe tena kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mwavita Umali.
Wewe ni kama nani?
Mimi presida.
Okay. Asante, tunakushukuru kwa muda wako. Wapenzi watazamaji wa Didas TV, ni kwamba licha ya mvua inasumbua sumbua, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo. Mmetoka kuona tumepiga mastori na mama mmoja hapa na amekuja kuongea mambo mengi sana, na wewe mwenyewe haukuambiwa, umekuja kujionea kwa kitu ambacho wanachoteseka. Wanauza baadhi ya biashara vidogo vidogo, hata samaki, na wamesema mambo mengi sana. Leo tupo na mwanamume ambaye tuko naye hapa, tutakuja kuongea naye, anaitwa nani na yeye ni nani katika soko hili la hapa Mwandiga ya kwanza. Ila tu nikukumbushe kwamba tuko Baraka, tuko mjini Baraka katika kijiji cha Mwandiga ndio tuko sasa hivi, na kamera yetu leo imekuja kutembelea kwenye soko la asubuhi la Mwandiga. Hata kwanza nimkaribishe kwanza baba hapa ambaye amesimama mbele yako ili tujue nini ambacho anataka kutuambia muda kama na huu. Karibu sana baba.
Ndio, ninashukuru sana journaliste. Mimi ni kiongozi wa plage hii ya Mwandiga ya kwanza. Nikiwazi kwanza nawakaribisha kwa ukaribisho wenu.
Okay.
Karibu sana. Na kuhusu ya hapa ni problemu ya kusikia gisi serikali inatafuta funga maji, na Ile tungiliomba serikali kwa kusaidia waraia, sababu maji ndio inachunga waraia, inasomesha watoto, wamama wanachuuza, wanapata wenyewe watoto watakula, na ile haingiliwezekana kama pangilikuwa msaada kidogo kwa kusaidia raia ya Mwandiga au wavuvi wote kwa ujumla, Mkongo yetu ilikuwa ni kizuri, njo kenye tutaza tukalomba serikali.
Licha ya hiyo kiongozi, ni kwamba tungepashwa kwanza kuelewa ili soko mwanzo lilikuwa lipo hapo mbele, leo tumekuja kulikuta lipo hapa. Labda unaweza kuwaelewesha watazamaji wetu wangejua nini chanzo cha wao kutoka pale na mmefika hapa.
Sawa. Sawa, kwa kuhamisha soko kuitoa kule na kuileta huku ni matatizo. Ni kuhusu ya uwanja, tulikuwa tunaweka soko kwenye uwanja wa mtu na mwenye ule uwanja akatuambia tutoke, badala pale tukaomba ku munani mwenyekiti au shefu grupema akatuhifadhi tena hapa kwa kutuleta tena hapa tujihifadhi kidogo, gisi serikali itatafutia fasi ya kuweka soko.
Maendeleo ipo namna gani ya soko yako na upande wa watu ambao wanahusika sana kuuza bidhaa mbalimbali kama samaki, matomate, vitunguu, unaona maendeleo ipo namna gani upande wako?
Kwa maendeleo hapa, unajua bamama zaidi wanahangaika sawa sana vile gisi natoka kusema, wanasomesha watoto, kukula tabu na biashara vyenyewe haviendeki vizuri. Mama wa mama ni kuhangaika tu, ni vile tu wanapata ile kidogo kidogo ya kuangalia gisi watalisha watoto.
Okay. Labda tuambie kitu kingine ni kwamba nini ambacho unaweza kaomba serikali na pamoja na watazamaji wetu ambao wanakuangalia muda kama na huu wa Didas TV?
Yaani mimi kia kuomba serikali ni kuambia kwanza serikali kwa ile ngambo ya kufunga maji, sababu wavuvi wanategemea na kusomesha watoto au wanawake kuvaa au kukula ni mwai maji, na hakuna ambacho kitu kenye serikali ilishaletea wavuvi.
Okay.
Tungiomba serikali kwanza itusaidie sisi na kuangalia tutakumalisha wale watoto namna gani na banamuke.
Okay. Ili soko tukiangalia linaitwa ni soko la asubuhi. Nyinyi kama viongozi wa soko hili litabaki tu kuwa jina tu la asubuhi, halitokuwa la mchana na jioni kama soko zingine ambazo zinavyokuwaga?
Nikiwazi soko yetu hii maplaji zinapangiliwa selogisi nani serikali inapanga mbo plage ya magharibi iko pale inaanza nani 13h 13h30 hadi jioni, na hii yetu inaanza kuanzia asubuhi hadi 12h30 ninaishi. Yaani hii inabakilia ni ile ile soko ya asubuhi.
Kiongozi, tukiangalia ili soko lenu linafanana kuwa bure kabisa, na tukiangalia hata mvua nazo hivi zinaanza kunyesha. Je, mnafikiriaje watu ili kwa kuwajengea maangari ili wao wanajistiri humo ndani?
Ndio bwana journalist, ile kabisa itakuwa ni msaada mkubwa. Unaona wamama gisi wako kujua mvule na nyesha ni kusumbuka. Tungilomba serikali kabisa tusaidie mangari hata ngapi ya kusaidia wamama juu ya kuterekea ndani.
Okay.
Ile itakuwa ni muhimu. Naona gisi wanaikaa na watoto kujua, mandazi yanakauka, matomate yanakauka hivyo na hivyo, haitakuwa vizuri. Tungilomba msaada kwa serikali.
Ya, nafikiri nyinyi ni kama watoto, serikali ni kama baba, kwa sababu hata mtoto akisema kwamba baba, mimi nataka kuoa, huwa baba anaulizaga mtoto wake kwamba una nini ili mimi nichangize kile kitu ambacho unacho ili tufanye kitu kikubwa hapo mbele. Unafikiri kwamba baba atakuuliza, wewe mtoto wangu una kitu gani kwa sababu unataka msaada kutoka kwangu? Je, upande wenu nyinyi kama wanakamati wa hapa mmejiandaa namna gani kabla kwanza mjaomba msaada kwa serikali?
Sawa, yani kwa sisi kamati ya hapa vraiment ndaza nikasema hakuna kitu chochote, sababu yani kenye tulikuwa tulishajiandaa ni kule, badala tena mai inapeleka tena ile nyumba. Yani hatuna hata msaada yoyote. Lakini tunajua serikali yetu ya Kongo ni tajiri na ina uwezo, haitakosa kutusaidia.
Okay.
Ni tajiri, haina maskini hapana.
Okay. Asante. Ya, inamaanisha kwamba inakubalika hata kwenye serikali?
Inakubalika kwenye serikali.
Okay, labda unaweza katoa ombi la mwisho la kumalizia kwenye kipindi chetu cha mazungumzo kama ya leo.
Yaani ninashukuru sana kwa gisi journaliste mlifika na kupeleka malalamiko ya raia. Ile kwanza ni kitu cha muhimu, na naomba serikali na tuendelee kukua mnasikia sikia mahabari ya raia na kuangalia raia gisi mtahifadhi mzuri.
Asante. Labda jitambulishe tena kwenye TV yetu, unaitwa nani?
Mimi ninaitwa kwa jina la Matabishi Stefano.
Okay. Wewe kama nani?
Mimi kiongozi wa plage ya Mwandiga ya kwanza.
Asante. Acha nikushukuru kwa muda wako.
Ndio.
Asante. Mbele yetu tuna mama hapa ambao namuona ni mkongwe sana na naye pia yuko hapa kwenye soko. Wacha tupige naye mastori mawili matatu hapa, atuambie magumu yake, maana ni anaonekana kuwa ni mjane na anajishughulisha na mambo kidogo kidogo ili asaidie familia yake. Karibu sana mama.
Sawa, nashukuru journaliste.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mateso Esove, niko mkaaji wa hapa Mwandiga ya kwanza. Hii soko ya Mwandiga ni soko yetu na tunaikamilisha kwa kutusaidia sisi watu kama hivi. Hatuwezi tukaenda soko ya mbali, najua ndio soko ya nyumbani, iwe ya asubuhi iwe ya magharibi. Sasa kwa kuona magumu tuko nayo hapa, wewe wenyewe mmeshaona. Kwa hiyo tulikuwa tunachuuzia, tulikuwa nishazoea pale, kulikuwa na tumafasi mbalimbali, tulitoshwa. Kwa kufika hapa tuko tunashinda kujua kuanza asubuhi mpaka kufikisha ile saa 6 tunashinda hapa kujua, hatuna hata cha kuterekea kitanda, hakuna nini hivi, tunaona sisi tuko na tatizo. Na kusikia ndio neno, mtu anaanza kusikia ndo atajua nitafanyaje. Tunasikia sikia maji anataka kufungwa, anataka kufungwa. Sasa haya maji yakifungwa sisi kama hivi tutaenda wapi na tutafanya nini?
Ndio.
Kumbi tunalilia serikali kwa kufunga maji, hatujui kwenye tutaenda. Kama inaweza kutusaidia jinsi ya sisi tunaweza kuwa tunajibeba na watoto kusomesha. Unaona kama mtu kama mimi. Hata kama niko na mtoto, mtoto hana ataniibia. Inafaa nijikaze na mimi nione nakuja.
Ujitume.
Hapo juu mashamba tulikuwa tunategemea nayo inakatwa maparasele. Hivi tuko kama vile nyama, tujue tutakwenda wapi. Na kuanza kusikia hiyo malalamiko tena ya soko kwetu, tuko naenda kuchukua kidogo tena maji nataka kufungwa, hiyo tuko na manunguniko. Hivi mvua ikiwa hapa ni shida, jua ikiwa hapa shida. Kumbe tungeomba wa journaliste mtuambie kule wa mama walishapewa fasi watufanyia hata tuangalie kidogo twakusimamia. Tizama kwa leta miti ile juu ya jua, hiyo miti kwa hapo ni ya kwangu. Yeye nisimike nitie hicho kiema juu. Unaona gisi haya machenje yaliharibika jana na juu.
Ndio, ndio.
Hiyo ndo maoni naweza kuwaujia juu ya soko.
Yeah.
Tungali na tatizo na ile kusikia hapa bila ako kamboga hapa tafika mtu ndo de kesho mabata yanaanza kuibwa makuku, hata wanawake wanaiba, sio siri.
Ndio.
Hata mimi mzee nikiona kweli bunchu baba nitaichinja, nitaiba, nitakula.
Unaiba kabisa.
Kwa nataka nioje.
Ndio. Mama, wacha mimi nikushukuru kwa muda wako na pole sana. Je, labda unaweza kutuambia, inawezekana wewe ni mjane kabisa nikikuangalia.
Niko mjane, mjane wa kuenea na watoto
Watoto wangapi unao? 10. Okay. Wote watoto wapo wazima au?
hao 10 ndo wako wazima.
Sawa sawa.
Watatu ndo walitoweka, ndo ilikuwa 13.
Okay. Ah, pole sana mama. Na imani ombi lako litakuja kusikilizwa na serikali, na kama kutakuwa gisi watakuja kuwakumbuka na watakuja kuwajengea angari kama mlivyosema.
Sawa.
Asante sana.
Naweza nikashukuru hayo.
Ndio, jitambulishe tena kwanza.
Kwa jina naitwa Mateso Esobe.
Asante sana. Nafikiri wewe ni mkaaji wa hapa.
Ni mkaaji wa hapa Mwandiga ya kwanza.
Asante mama.
Miaka na miaka.
Asante. Hao wanahitaji samaki gani?
Kafyeke.
Kafyeke. Mimi nitamshika huo. Wewe mwenyewe niteremka teremka.
Bwana mandefu bwana, mniache mimi niende yangu bwana.
Machafu. Mbundele matama. Hapana hivyo hivyo anaweza mpiga nani?
Hivyo atamkamata.
Mkia.
Mkamate machafu hivyo anaweza mpiga mwiba. Mkamate hivi.
Mpiga mwili wewe unasema bongo.
Na hivyo kisi kingali kinatingizika.
Na iko naonekana na mwiba ya sasa bana
Ah, kula naki lakini.
Nikubana tu.
Ungimpatia yenye ilisha kufa, yenye kwa tingizika hivi.
Hii ilishakufa mwe.
Huyu kafyeke.
Sogea sauti.
Na wapenzi watazamaji wa Didas TV, ni kwamba ukiangalia samaki huyu ni samaki ambayo hata kama wewe upo mbali na uliwahi kuishi huku na unakumbuka sana. Huyu anaitwa kafyeke. Ni samaki ambaye anaitwa kafyeke, ni samaki ambayo tunakula sana huku kwetu Congo DRC. Yaani Wakongomani wanatumia hii vizuri sana, hususan sio tu Wabembe, sio tu kabila nyingi, watu wote wanatumia hizi samaki. Ukiangalia hapa hivi wote wanapumua. Hebu uangalie vizuri. Yaani hapa nikichukua nimtupe kwenye maji anaenda tena vizuri. Yaani anakuwa Bennett kabisa. Nakwambia huyu ndo kafyeke. Sijui kama nitasema katika Kiingereza wale ambao wanatuangalia sijui. Maana sijui Kiingereza. Ya, asante sana. Tunakushukuru sana mpenzi mtazamaji wetu, mmetoka kuangalia samaki kubwa kubwa ambaye anaitwa kafyeke. Leo tumekuja kutembelea tena samaki mdogo mdogo sana. Mzee, sijui kama hii samaki inaitwaje hii.
Huyu banamuita nungi, huyu banamuita kungura.
Ungemnyanyua vizuri kwanza tumuone.
Huyu banamuita kungura. Huyu banamuita nungi. Huyu mwingine banamuita, hapa nitachanganya lugha kidogo, au banamuita apopo.
Na hii nayo sasa.
Huyu banamuita ndanga. Iko na uwezo wa kuchopola, kuruka hata wavu, iko na ile uwezo huyu.
Wa kuruka.
Wa kuruka hata wavu wakati walisha mzinga muwavu.
Ah, huyu naye.
Huyu banamuita ni marenda tu, banaitaka kama marenda wanaita hapa jina inatoka kidogo, ni kuchanganya na kakibembe kidogo.
Inaitwa?
Banamuita njekecha. Huyu banamuita kanduvya. Hapa ni kuchanganya lugha kidogo juu sio. Huyu hapa wanamuita kujina la njombo.
Mweke sawa. Mbona iko kama nyoka hivi?
Njoo gisa anaikalaga kwanza iko na bomashware bwake ubu unaitewa kama vile bo.
Okay.
Njoo anaitwa njombo.
Au ndo njombo.
Ukipeleka kidole mbaya mkinyo, ale kidole kinaondoka hivyo.
Anaukata.
Yaani anakata kabisa.
Ndio huyo eh? Kweli? Okay.
Anakata kabisa. Juu hata ndoano huyu kwa kukamatwa kundoano anavunja hata ndoano.
Yaani anavunja kabisa yote.
Anavunja kama kumkamata hapa pembeni, ikifika huko kwenye kinywa yake anaingia mzuri, anavunja hata ndoano.
Okay. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatakiwa kuchoma hiyo samaki hiyo njombo, wanaweza kachoma
Anachomeka vizuri kabisa na anakuliwa vizuri.
na anakuliwa vizuri. Okay.
Hata kwa kupiga ana mchuzi mzuri kabisa, yani wakimpiga vizuri ana mchuzi wenye kuwa na kilo kabisa mzuri.
Okay. Ndo njombo hiyo.
Njo njombo huyu.
Okay. Na naona zingine ku.
Hizi zingine yani hao wote hivi ni aina moja tu ya samaki, yani wanachanganika changanika.
Mimi naona huyu
Huyu njo wanamuita sanana.
sana, hii ndo sanana.
Wanamuita sanana. Yani mwile lugha ya hapa Ubembeni wanamuita ne.
Ne. Ndo hii. Okay. Okay. Okay.
Njo kisi wanamuita.
Kwenda huku.
Huyu hapa njo wanaita nyamu nyamu, yani wale watoto wa mikeke wale.
Ndio wale watoto wa mikeke hao. Okay.
Njo wanaitwa nyamu nyamu.
Sawa kabisa.
Huyu hapa huyu njo wanaita angongo.
Pandishe juu tuone vizuri.
Huyu njo wanaita angongo. Yani
Angongo. Yani huyu ako malaki anabakiaga tu hivi.
Ako malaki huyu anabakiaga tu hivyo.
Okay. Ndo angongo.
Njo angongo huyu.
Sawa kabisa. Okay. Yaani samaki ni nyingi sana. Samaki ni nyingi kabisa.
Na zingine zimesha pelekwa pelekwa huko, Zimeshaenda enda huko na waranguzi wamesha peleka peleka huko masoko ya mbali huko.
Yaani zimeshaenda enda. Okay. Na wapenzi watazamaji wetu ni kwamba
Sasa huyu naye huyu njo banaita mwile ngine lugha yetu banamuita achoka mabwe.
Ha?
Achoka mabwe.
Kwa nini mmepanga hiyo jina? Kwa nini mmeweka hiyo jina?
Kwa kupangwa hiyo jina kabasi ni njo gisi ilionekana tu hivyo mwavuvi aitiwe tu hivyo.
Okay. Au ndo yani mliona tu mweke tu achoka mabwe tu.
Tangio hata wazee wetu njo gisi alikuwa akiitiwa tu hivyo. Sasa hatutakuja badiri.
Asante sana ndugu yangu. Nafikiri umeonyesha vitu vikubwa sana. Sio tu kwangu tu ila watazamaji wamenufaika mambo mengi sana. Nafikiri walio wengi wameona samaki mbalimbali na wamenufaika mambo mengi sana. Na wapenzi watazamaji wa Didas TV, waligani tena na kukumbusha ni kwamba ukiangalia watu wameshakauka na mvua hivi tunapambana hivyo hivyo, lakini ndio hivyo tunafika kikomo cha mazungumzo yetu. Kiini yetu ilikuwa ni kuja kutembelea wavuvi au hususani wachuuzi ambao wanauza mboga ndogo ndogo. Nafikiri umeona na bidhaa vidogo vidogo kama tomate, chenza na vitu mbalimbali. Tumepiga mastori na baadhi ya wakaaji na baadhi ya viongozi wa soko hili, na wameonyesha magumu yao, wameonyesha furaha yao, wameonyesha matatizo yao. Kwa hiyo wanaomba msaada tu ya kitu kimoja, msiwafungie maji. Pili, mwajengee angare kama walivyoomba. Leo tunafika mwisho. Nafikiri sio mwisho wa vipindi vyetu, lakini ni mwisho wa hiki kipindi ambacho tuko ndani. Unite Nosaka Luta, mtoto wa mama bora. Ukisema hivyo utakuwa haujakosea. Nikukumbushe kwamba usikose tu kusubscribe channel yetu, kucomment channel yetu, vile vile kulike na kushare, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Nyuma ya kamera ni mwanangu Albert, ndo anashikilia kamera vizuri sana. Kwa hiyo tukutane siku nyingine kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah.